Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia leo na kuweza kumwafikia ustadhi wetu kuhudhuria katika jengo letu hili katika madrasa yetu. Haswa kwangu mimi ni fakhri kwa sababu mwalimu wangu amenitembelea katika madrasa ambayo kwamba niko mimi. Ustadhi, karibu sana, hawa ni wanafunzi wako.
Alhamdulillah, thumma alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi ni'matihi wa fadlihi wa rahmatihi tankashifu almakrubat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa sahabatihi ulil hudati thiqat. Amma ba'du, baada ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniafikia mimi na kuafikieni kwa masaa kama haya, sisi kuwepo mahali kama hapa, pahala pa khairi, ndani ya nyumba tukufu, juu ya lengo zuri. Pili ni mimi pia kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniafikia kuweza kuchukua hatua kutoka huko nilikotoka mpaka nikaweza kufika pahala kama hapa. Yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari ni hatua, pumzi kadhalika vile vile ni hatua. Yote yazunguka na yatembea katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kuwa pahala kama hapa, pahala pa khairi, sehemu ya khairi, kwa nia njema, basi ni kusema alhamdulillah. Tusemeni alhamdulillah, kwani hapa ambapo tuko au kwa lengo hili ambalo kwamba tumelilenga na tukalikusudia, lengo la kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtakia khairi, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Kwa wale wadogo tuseme ni wadogo hawajielewi, lakini kila ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fikra ya kuweza kuona mbele na akili ama ubongo uliokuwa sahihi, lazima akae afikirie na ajiulize, mimi kwa nini kuwa pahala kama hapa wakati wenzangu ambao kwamba tuko rika moja hawajafikiwa na Mwenyezi Mungu kufika pahala kama hapa. Hilo tu ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi tuliyoisoma, Mtume anatuambia yoyote yule ambaye yuridillahu bihi khairan, yuamtakia yeye Mwenyezi Mungu khairi, yufaqihu fi din, yuamfahamisha katika dini, yuamfahamisha dini. Na dini ili uweze kufahamu mpaka kwanza uanze na kusoma. Kwa hivyo ujue ya kuwa maadamu umeanza, bila shaka utafika ulipopakusudia, na ni ya kuwa Mwenyezi Mungu amekutakia khairi. Ndugu yetu, rafiki yetu Ustadh Ahmad ni kama alivyoambia, ukiangalia uweza ukasema hata ni mkubwa wangu, ama sivyo, ama ukaona tuko rika moja, lakini mimi ni mzee wa kumzaa. Simaanishi mzee wa kumzaa kwa umri, kwa ilmu anawasomesha. Mimi nasema ni mtoto wangu, nasema ni kijana changu, lakini kiupande nyingine pia ni rafiki yangu na ni ndugu yangu. Innamal mu'minuna ikhwa, laysa hakadha. Na vile vile ni rafiki yangu kuanzia akiwa mwanafunzi. Mwalimu kukuchapa kama alivyoambia amekula mboko, Hiyo ni kawaida, na mwalimu yuamchapa mwanafunzi si ati kwa maana yuamchukia, la, ni mahaba. Fimbo ya mwalimu kwako wewe ni mapenzi. Ili ujue fimbo ya mwalimu kwako wewe ni mapenzi, mambo mawili yatakujulisha. Yakuchapa kwa lengo gani? Ili upate kujua. Yakuchapa kwa sababu kwa nini huyu kakosa? Ulichokikosa ni kitu kibaya, ni kizuri? Yeye hamu yake ni ushike kwa haraka, ndo hamu na mapenzi ya mwalimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ameambiwa iqra. Ikiwa si nyote basi baadhi mtakuwa mnajua. Kabla ya mtume kuambiwa iqra, kwanza alifanywa nini? Alibanwa mara ngapi? Kiasi ya kuwa mtume ameshikwa na uoga na hofu. Baada ya kutoka hapo na kwenda kwa mke wake, alimwambia afanywe nini? Afinikwe shiti, ule uoga na mtetemeko na baridi iliyompiga. Sababu gani? Sababu alifinywa na Saidina Jibril alayhi salam, alibanwa na Saidina Jibril alayhi salam. Jibril alipombana mtume, je, alikuwa yuamchukia? Alikuwa hamchukii. Kwa hiyo amembana kibano cha mapenzi, na ndio yaonyesha kwamba upande nyingine twasema fimbo ya mwalimu kwa mwanafunzi ni sunna aliyokuja nao nani? Sayyidina Jibril alayhi salam. Na nasaha yangu kubwa, mufanye bidii, msichoke. Nitakulakinisha au nitawalakinisha maneno machache ambayo ndio utakuwa nimehitimisha mazungumzo yangu, kwa sababu najua kuna hafla lazima tutakimbilia, na maneno yenyewe napenda museme vile nitakavyosema, na ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tungekuwa ni watu tumefika daraja kubwa ya kuweza kutoa kitu kinachoitwa ijaza, ningewapatia ijaza, lakini hatujafikia hapo tu. Sasa nitatabaruk na mimi niseme nimewasomesha, iwe ni sadaqatun jaria kwangu, mtaweza kuikumbuka pale mtakapoikumbuka kuifanyia kazi ama mkaifundisha, na mimi niwe nimetia mkono pahala kama hapa. Sema ihris ala ma yanfa'uka
احرص على ما
wasta'in billahi
واستعين بالله ولا تعجز.
wala ta'jaz. Ihris ala ma yanfa'uka
احرص على ما ينفعك
wasta'in billahi
واستعين بالله ولا تعجز.
wala ta'jaz. Maana ya kipande cha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuambiwa kuwa na pupa. Maana ya kuwa na pupa nini? Kuwa na ijtihada, kuwa na kujipinda, kuwa na kujitahidi juu ya kutafuta yale yanayokunufaisha. Na baada ya kuwa umekuwa na ijtihada, kujitolea muhanga kwa yale yanayokufaidi, yawe ni ya dunia yawe ni ya akhira, wasta'in billahi, umtake msaada nani? Mwenyezi Mungu. Utake usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu akusaidie juu ya yale yanayokunufaisha, yale unayoyatafuta. Wala ta'jaz, wala usishindwe, wala usiwe mvivu katika kutafuta, katika kufunga sombo, katika kufanya bidii kutafuta yanayokukusaidia na yanayokunufaisha. Wala ta'jaz, wala usishindwe, kwa maana usiwe mvivu. Kwa hivyo tuwe na pupa kwa yanayotunufaisha, kwa yenye maslaha na sisi, kwa yenye manufaa na sisi, yawe ni ya dunia yawe ni ya akhira, tukiwa twamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie juu ya hilo, wala tusishindwe inshallah. Nataraji na nyinyi mutaifanyia kazi, mutakuwa na pupa juu ya kutafuta elimu na kutafuta radhi ya mwalimu wenu na walimu wenu, maana elimu bila radhi ya mwalimu hakuna kitu, hakuna kitu. Kwa hivyo msimame imara kutafuta elimu, Pamoja na kutafuta radhi ya mwalimu, tumtake msaada Mwenyezi Mungu atusaidie juu ya jambo kama hili, tusiwe ni wenye kushindwa. Kwa haya machache nataraji nimetekeleza ombi la ndugu yetu na ustadhi wetu insha Allahu taala, wakiwa wote walimu kwa pamoja na nyinyi insha Allahu taala, bila shaka mmefurahi. Nitasema shukran wa jazakumullahu khairan wal afwa minkum.